Fika pale kwa
Salama. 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 Salama.
Alhamdulillah.
Karibuni mpite.
Wewe
Namjua vizuri sana mimi na yeye anijua.
kuja nako
Kuna kipindi alifukuzwa maalumu, aliondoka ilikuwa kamatwa Pemba, unakumbuka?
Twajuana mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshaswali, tumeshapata chakula cha mchana, sasa tuko kwa mzee Seif Mohamed. Kwa Sefu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bwana Mazrui na Waziri wa Afya,
Naam. Ndio.
tumeanza kukutembelea wewe kwanza, maana ziara kwa tembelewi. Mwakumbuka tulikotoka na chama na Mamsefu tulivyokuwa, ukanambia wakumbuka, mshasahau kama Mamsefu nyumba yake.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa neema zake.
Naam, Sheikh Seif.
Naam.
Salama.
Salama, alhamdulillah.
Habari za afya yako?
Nashukuru.
Nzuri habari.
Alhamdulillah.
Mimi nafarijika sana kuja kukuona.
Mimi nashukuru sana sana.
Na naamini kama kabla sijaondoka nitaondoka na neno.
Tunaondoka na neno.
Naam, manake sisi bwana, nyie ndio viongozi wetu. Kwa hivyo tukiondoka hapa kutuachia neno ndio kufanyia kazi.
Ndio.
Kwa hivyo tumekuangalia hali yako, alhamdulillah, na kusikiliza kama una wito wowote ule, una ushauri wowote ule, utuambie.
Makamu wa kijana.
Sisi kama wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mzee wetu.
Ndio.
Kwa chama hichi ni mzee wa chama. Kwa hivyo tunaomba nasaha zako, tunaomba neno lako tulichukua tukalifanyia kazi.
Nasaha yangu ni maombi tu kwamba chama chetu cha taharuki changamkie, kwa sababu kama kuendelea na viongozi hapo tani kwetu, Maalim alipokuja sababu najua kanisa sasa funga utoe dua ya ufunguzi, nikatoa dua ya ufunguzi, endelea na mazungumzo vile vile, kumaliza kanisa, njoo utoe dua ya ufungaji, katoa. Aliondoka Maalim kama hapa na hapo nje, akasimama, nikaona mkono hapo mkono. Nilipokwenda akacheka sana kwanza, hajanijibu kitu. Haya vizuri, naambia ehe. Nilifurahia kwanza, sikutarajia kama mtakuwa na imani ya kuweza kujenga tai kubwa kama hili. Baada ya tai lile pale sasa hivi kujinyang'anya. Kumbuka wewe. Tukajenga tukashughulika na bwana.
Ndio.
Walifika ikawa halijesha kuomba mje mjifungue شريعته وتوفنا على ملته وحشرنا في زمرته. نسألك يا الله يا رحمن الرحيم، نسألك يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا أرحم الراحمين، يا ربي يا سلام سلمنا المسلمين، يا سلام سلمنا المسلمين. نسألك.
Haya.
Asante. Salama. Jambo. Ni wewe?
Alhamdulillah, habari za miaka.
Oh, huyu bwana gani huyu?
Bwana Yusuf.
Ah, Yusuf na yes, salama.
Bwana Yusuf.
Karibuni jamani. Asante, asante, asante. Nzuri. Njema tu. Nzuri. Salama, nashukuru, asante sana.
Ahmadi, salamu alaikum.
Salama baba. Waalaikum salam, habari zenu nzuri?
Vipi hali? Haujambo kweli?
Hawajambo, hawajambo. Asante, asante. Lakini sio ni vyema zamani eh?
Muone vyema eh?
Aha, macho yangu ameshaanza kukimbia mbali. Nasoro yule?
Ndio.
Aha, salama. Nzuri. Kheri bwana, sema sema.
Mimi mke wa Hassan Juma.
Salama. Oh, asante, asante, asante.
Sasa wa naibu katibu mkuu.
Ah,
Huyu ni bwana Hamadi.
Salamu alaikum. Salama.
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 Nzuri, salama.
Salama. Habari zetu.
Ni katika miongoni mwa tayyibul asma'i katika mji huu wa Chake Chake.
Naam.
Huyu alikuwa katika
Katika Hazaraji.
watu wetu wa mwanzo mwanzo hawa. Pale kama huyu alikuwa majenzi. Kiroba chake na kibati kile cha kigari kile cha jamaa zetu pale batini. Kile Kisuzuki na kipanda mahali kikekwa nini huku nyuma, hakina bodi tu, kikifunga lile turubai.
Kila siku nani?
Ushagiliwa kile.
Sijua.
Ile ndio alikuwa akipenda mahali.
Kwa kila siku gube.
Basi fukube mauli. Sasa hii kiroba cha huyu ndio ilikuwa escort. Hii gari yake tunaitumia miaka karibu 12. Kiroba chake tangu kuanzisha naye mpaka kufika hapa. Sasa ni mgonjwa bwana.
Diwani wetu wa mwanzo na meya, mwenyekiti wa baraza la mji.
Na mwenyekiti wa mji chake. Karibuni sana.
Asante kwa tumefurahi kukuona.
Asante, asante. Na mimi nifurahi kwa ziara yenu hii tukufu kwa kuja kuniangalia mwenzenu. Hali ndio kama hii nilivyo, lakini bahati mbaya mmefika, mama hayupo, amesafiri. Kwa hiyo niko mimi peke yangu na watoto hapo ndani wawili, na mmoja wametoka amekwenda fuatilia mahitaji huko juu. Kwa hiyo hii ndio hali nilivyo hapa mwenzenu. Nashukuru Mwenyezi Mungu atubariki.
Si furaha yetu kukuona huko, alhamdulillah.
Na
Jambo sema alhamdulillah.
Mama alikuwa ila na mama kuondoka bahati mbaya kwa koe.
Mama bibi kwanza alokuwa hayupo. Mama alokuwa hayupo au bibi au nani?
Ni mama
mama watoto
watoto. Sasa hii bahati mbaya kwa koe kwa sababu sie kwetu si hatukereki, ulipousha uko na wewe tumefanikiwa, wewe ndio tatizo.
lakini nataka mpokelee na.
للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الذي خلق الموت فهو يهدني والذي هو يطعم ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هو شفاء.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك إنك على كل شيء قدير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Labda tena.
Imani haya. Tutaona inshallah. Tumefurahi kukuona.
Haya bibi, na ukimwambia hakataa.
Jambo la kisalama, vipi hali yako? Mzima? Alhamdulillah, salama lakini.
Mbele ya
Salama.
Swahili.
Jambo lakini.
Swahili. Safi. Kuja leta posa. Ndio nakuja leta posa leo. Na huyo wako mshenga wangu.
Afro Shirazi huyu.
Na huyo wako mshenga wangu.
Kusikia vibaya Afro Shirazi huyu.
Nakuja leta posa na huyo wako mshenga wangu. Vipi salama lakini?
Naambia kama kuna kizuka uniposee.
Haya pole. Inshallah Mungu atakuwafisha.
Jambo la hali yako.
Umeona mwanako wa babu? Mwanae babu kumuona mwanae babu. Wa babu huyu. Nani? Babu kashakufa tena. Miaka mingapi?
Kufa miaka 9 tena hii. Bi Mariam miaka 6, yeye miaka 59 tangu kufa.
Mariamu naye bwe.
Washakufa wote.
Somoe Mariam.
Ana mtoto wake Hendi yule. Alhamdulillah, si hapa. Hujambo lakini.
Swala imaliza.
Bado mkono.
Ugonjwa wa kuelewa ndo neno moja.
Huu hajakubali bado.
Eh.
Lakini mdomo sasa hivi una
Asante sana.
ni hapa tu mkono. Mzuri sana.
Basi ndio hitaji ni kuoe iwe na kukandakanda na kufanyia masaji.
Ati ataka kuoa ati.
Huyo mpenzi wake wa zamani.
Sababu mimi ndio wali.
Bi Mariam,
Eh.
Mimi ndio wali kama mimi ndio wali.
Ah, basi huyo tangu diwani huyo.
hatutazungumza sana, huyu anakwenda humo humo, sasa hatutazungumza sana.
Tuje tukuone tujue hali yako, tukuombe dua tuondoke. Naam. Halivunji picha.
Wakimaliza watanisaidia kwa sababu tutapata nini ukumbi huo utanisaidia hata mmemkoa.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Toilets na nini.
Salama kabisa.
Eh?
Msale asifu manga na moto na somoyo. Asifu na somoyo kwa moto. Moto aujua moto kwa kweli.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. كيف حالك؟
Salama.
الحمد لله.
Hamjambo nyote?
Jambo nashukuru. Hali yako hapo nyumbani siku nyingi, kwa muda mrefu, salama kwa shughuli, majukumu.
Salama. Nashukuru sana. Alhamdulillah. Salama. Alhamdulillah. Hatujambo. Nashukuru sana.
Karibu na
Asante.
Wanali Swaleh.
kumbe msali upo salama kila siku hajambo sema hivyo hivyo bwana
Nipo alhamdulillah, akheri tu, alhamdulillah, kheri tu, bado tunaishi bwana Ali. Eh.
Habari jambo.
nzuri sasa miaka
Habari Alhamdulillah. Salamu alaikum.
watu wa Chumani, watu wa Mtongoji, watu wa Unguja,
Eh.
Wewe Dokta Mzee bwana.
salama
Mzee.
kalisheni karibu asimjua aka ni kwangu
Wamjua Dr. Mzee Abedi Tosi je? Ni mkweo ama pale kuna pata mkwe.
Wewe Mheshimiwa Yusuf bwana.
85 JKU msahani kule tulikuwa pamoja.
haya
Bwana Ali kwa Abedi Tosi. Abedi Tosi ni mkweo. Ama pale kuna pata mkwe.
kwangu hauna habari wewe
Na kama zangezi hata kama uzacha mwanao kwa siku kwanza.
jambo
Adam anakusalimia, unamwona Adam?
na
Adam. Huyo Adam wa Tumbatu bwana.
salama sana hasa watu wa nyumbani hao
Unamkumbuka?
Sasa muelekeze pahala pa kukaa bwana Ali.
gani kidogo
Bwana Ali nafasi yake inapokaa bosi hapo.
Sali hapa bwana Ali.
nataka toka na mbwageni hao hapo, nitakwenda msikitini na mbwageni hao hapo nusu saa tu nikafika
Tulimpa taarifa bwana nani Sheikh Sulemani.
nikapiga sali kasali hapa nikasubiri wewe mpaka nikasinzia.
Wageni wenyewe wana siasa,
Mwisho nasikia mambo yamebadilika, watu wataanza mgogoro kwa Sheikh Selemani.
Hapo fufua.
wageni wenyewe wana siasa.
Kwa Sheikh Wangoboni kule.
Na
Sahani ndogo ndogo zile hujaleta.
za nyumbani kwa na usalama Mariamu wapi hawa?
Lanchi pia
Nilikuwa saa 6.
Mwalimu wako kakutengenezea vyakula vyako leo.
Nimekuja
Saa 6 mwanangu. Kweli kweli mimi natoka msikitini na
karibuni sana.
Mpe bosi.
nilikuwa natutayarisha mandi
moja wageni.
Mpe hiyo hii.
Unaona?
Chukua sahani.
hapo sitawezi.
Umezidiwa wewe bwana.
Hapa
Wewe ndio uje hapa.
Hapa yuko hapa. Yuko hapa.
Ngoja Suleiman,
nitakuja.
Naam.
Mamsale aje hapa.
Fruti lanchi.
Sulemani, Sulemani, mimi bana
Mwamsale. Fruits
Bwana kwanza yako wewe.
Kachumba yao Msale mbona hajataka? Hiyo maana yake
Bwana yako wewe.
Mheshimiwa Nasr mtilie sawa.
ina vitu vyake.
Mheshimiwa Yusuf vipi sawa?
Sio wawili hapana, sio watu wa utamu hapana.
Ah bwana. Ana kupunguzia. Naam.
Ndio mwanzo kutoka yule.
Yaani hata hivyo lakini ukimsikia mtu amjua huyu fulani.
Namsikia sana.
Niko chini yako hapa.
Najua, namsikia, namjua.
Huyu ni mtoto wa sahiba yako Jamvini
Tunamtaja Jamvini huyo.
Barabara.
au kule wapi kule
Wapi?
Ya vipi?
karibu na Mafakondo kule kwenye mashamba yao.
Jamvini alikuwa kwa Jamvini, bwana Mwasha chini pale Jamvini sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Tulijenga bwana Ahmed pale, tukahamia mie na yeye na
Barabara.
Na babu.
Shabani.
Kasiwa.
Bi Mariamu akaja kitupikia tu pale.
Ala.
Tukapusia matrekta yote nikahamisha pale. Labda kesho tusia wala bwana.
Sawa sawa.
Tukakaa pale ile pasia tukaisha saa 3 usiku tukaondoka.
Basi na babu na Bi Mariamu wote ashatoka.
Tuna bichefo.
Kumbakia wewe sasa na yeye Mwenyezi Mungu akuweke hivyo hivyo tu uendelee kutupa mawaidha yako.
Na? Au unakumbuka bichefo?
Sasa
Ile piga pia kwa bwana Yesu bwana Nasr bin Isa katika
Mheshimiwa, kama nataka kutoa neno lolote la
Mheshimiwa, karibuni sana. Hapa ni kwenu kwa njia zote zile. Mimi ni mzee wenu, mimi ni mwanzilishi mwenzenu, mimi bado imani yangu iko pamoja na nyie, na mimi kwa upande wangu nakushukuru sana kutoka muda wewe mwingi mkanikumbuka, bado nipo.
Na imani yangu na wanangu na walio nao wasia wangu pale pale, kwa muliko ndo tuliko.
Tulipo upo.
Tuliko na uliko ndio uko nao.
Naam.
Kwa hivyo karibuni, nakushukuru sana, karibuni.
Asante.
Haya, asante sana. Na wewe bwana Sheikh bwana mkuu naibu wasemaje katika hilo?
Mimi nashukuru sana kwanza tumeonana,
Ndio.
Na umniona kama nilivyotangulia.
alhamdulillah. Mungu atupa uhai tukaonana sisi hapa.
Na nashukuru sana.
Nashukuru sana na nakutakia kila la kheri, na sisi tunasema bana, mapambano bado yanaendelea, hakuna kurudi nyuma, wanaokwenda wanakotaka waende, lakini sie tunawasia mwenyewe bwana mkubwa hapa mpaka kieleweke, mamlaka kamili ya nchi tuyapate, ndio tutasimama.
Amina, amina, inshallah endelee kabisa. Naam, naam, naam,
Lakini kabla sivyo, hapa mtu hapa tunakwenda mbele moja kwa mbele, moja kwa moja.
kabisa kabisa, amin,
Kwa hivyo hiyo ndio message yetu sisi, kama chochote cha kutunasi kutuambia tuondoke nacho, tutafurahi sana.
inshallah, inshallah.
Na
Haya, inshallah kheri.
Mimi saa yangu napo nafasi nyingine bwana, subiri bwana kaniambia kama lolote azungumze.
ndio.
Mimi saa yangu, ushauri wangu na wasia wangu tu kwamba kama mliwaahidi tusirudi nyuma mpaka kieleweke.
Amen.
Na sisi watoto tulioko nyuma tukutakieni dua sana.
Haya, asante. Sasa bwana, haya mambo.